بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika kikao cha darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao chetu kilichopita utangulizi wa mwandishi wa kitabu, na leo biidhnillah taala tutaanza al-mabhath al-awwal, al-bayt an-nabawi, nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqafatun wa ta'ammulat. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mfano mzuri kwetu sisi Waislamu, kwa mwandishi ataangazia na kueleza sehemu katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiishi na familia yake. قال لقد امتن الله عز وجل على المسلمين إذ جعل فيهم رسولا كانت حياته لهم بيانا وتعليما. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha Waislamu pale alipowawekea baina yao mtume wa Allah ambaye uhai wake, maisha yake peke yake yatosheleza kumbainishia Muislamu namna anavyotaka au anavyotakikana aishi katika nyumba yake. Maisha yake ni mafunzo kwetu sisi, mbali na yale anayozungumza, bali maisha yake namna anavyoishi tayari ni mafunzo kwetu sisi. Wakana lahum sallallahu alaihi wasallam al-uswatu al-hasana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwa waumini ni mfano mzuri wa kuigwa, walqudwatu al-muthla fi at-taamuli ma'a jami'i al-bashar, mbora wa kuigwa katika kuamiliana kwake na viumbe wote ni huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Minhum ahlu baitihi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa wale ambao mtume sallam aliamiliana nao ni watu wa nyumbani kwake alayhi salatu wassalam. فحياته وتعامله مع أزواجه حياة مليئة بالدروس والعبر وبالمواعظ والدرر. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na wake zake ni maisha ambayo ndani yake yamejawa na mafunzo na mazingatio mengi ndani yake. Faman ta'ammala fi siratihi al-'atira yajiduhu al-ab al-latif والزوج الصالح الكريم، ويجد التواضع فيه دون ضعف والقوة فيه دون عنف. فسبحانه Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaamali sira yake nzuri utampata yeye ni baba aliyekuwa mpole sana kwa watoto wake. Kadhalika Ni mume mwema kwa wake zake. Kadhalika utapata unyenyekevu kwa Mtume sallam, lakini unyenyekevu ambao ndani yake hauna udhaifu. Kadhalika utampata ana nguvu katika maamuzi yake bila ya ususuavu. Fasti'radu lamahat min hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma'a ahlihi zawjatihi fihi al'adid min ad-durus wal-ibar. Mtu kupiga jicho katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake wa nyumbani na wake zake, ndani yake kuna mafunzo mengi sana. Walkathiru min almanafi'i walfawaid, ndani yake kuna manufaa mengi, kuna faida nyingi. ويتجلى أصل ذلك للمتأمل في وصاياه التي أوصى بها صلى الله عليه وسلم. Na hilo jambo au msingi wa mambo hayo yawa wazi zaidi kwa yule anayetaamali nyasia alizohusia Mtume sallallahu alaihi wasallama Waislamu. Minha thnatani mujmalatani, tuchukulie mfano wa nyasia hizi mbili za Mtume sallam ambazo amehusia kwa ujumla. Qala sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Tizama hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora kwa jamaa zao wa nyumbani, wake zao na watoto wao, na mimi ni mbora kuliko nyote kwa watu wangu wa nyumbani. Na hapa ni kuhusia kiujumla kuwa Muislamu ajibidishe awe ni mbora kwa watu wake wa nyumbani ili ajishindie huu ubora aliyotaja katika hii hadithi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mu'min ambaye imani yake imekamilika zaidi, bimaana ana sifa za mu'min zaidi aliyekamilika, ni yule aliye na tabia njema zaidi. Bimaana kila ndugu yako akikushinda kwa tabia njema, basi amekuzidi katika dini. Wa khiyarukum khiyaruhum linisaihim, na wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora kwa wake zao. Wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora kwa wake zao. قال فهذه الخيرية التي أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم والوصية بحسن التعامل وحسن الأخلاق لا تتعلق بجانب دون آخر، بل هي شاملة عامة. Asema huu ubora ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi hizi na wasia aliyotupa kuamiliana vizuri na watu na kuwa na tabia njema, wasia huu haufungamani na upande mmoja pasi na mwingine, bali hiya shamilatun amma, umeenea kila kitu. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam khairun li ahlihi fi jami'il jawanibi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora kwa wake zake katika kila upande, fi hayatihim, katika maisha yao, wa ibadatihim, katika ibada zao, wa taamihim, na chakula chao wanachokula, wa sharabihim, na kile wanachokunwa, wa fi rifqihi bihim, na upole wake kwa wake zake, wa fi ta'dibihi lahum sallallahu alaihi wasallam, na katika kuwafundisha adabu watu wake sallallahu alaihi wasallam, wa fi ridahu wa fi farahihi wa huznihi, katika kuridhia kwake anapokuwa na furaha, anapokuwa na huzuni. Fahuwa khairul lahum fi dinihim wa dunyahum, ni mbora kwa wao katika dini yao na dunia yao. Na hii ni kwa sababu baadhi ya watu aweza kuwa ni mbora kwa jamaa zake, lakini katika upande wa dunia peke yake, akasahau katika upande mwingine muhimu zaidi ambao ni nini? Ni wa dini.
Bimaana ndani ya nyumba yake kile wanachokihitaji katika mambo ya kidunia jamaa zake afikisha bila ya kupunja chochote. Na kukitokea jambo lolote, pengine kuna mgonjwa, atasimamia hilo jambo, ampeleke mwanawe mgonjwa au mkewe. Kwa hivyo katika upande wa kidunia masha Allah. Lakini ukiangalia upande wa pili, pengine hawaamrishi watoto wake upande wa kuswali, kwenda kuswali kwa jamaa kwa mfano, au akawaamsha kwa mfano salatu alfajri waswali, au kuwahimiza kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona upande wa dini kuna upungufu mkubwa. La, amri iliyokuja hapa ni kuwa uwe mbora kwa jamaa zako katika kila upande, upande wa dunia yao na upande wa dini yao, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min huna yadhharu dha'fu hadha aljanibi 'inda alkathir min an-nas, na hapa ndio utaona udhaifu katika upande huu kwa watu wengi sana. Mimman yakunu akhiru ihtimamatihi ahl baitihi, kuna watu wa mwisho kabisa katika akili yake ambao watakuwa ni katika moyo wake wapitia ni watu wa nyumbani kwake, bimaana hana habari nao. Wala shakka anna qawluhu sallallahu alayhi wasallam khayrukum khayrukum li ahlihi bayanuhu anna kulla khairin yabdhuluhu al-insan fa ahaqqu an-nas bihi ahlu baytihi min azwajihi wa abnaihi. Ukiangalia hii hadithi khairukum khairukum li ahlihi, yatupa maana hapa, bayana yake ni kuwa kila kheri anaoifanya mwanadamu basi waliona haki zaidi ya kheri kama ile ni watu wa nyumbani kwake, mkewe na watoto wake. Kama annahu min almu'sifi mulahadhatu anna akthara man yastafidu min kathirin min alazwaj hum almuhituna bihi min zumalaihi wa ashabihi wa jiranihi wa asdiqaihi, بينما هو أبعد الناس في ذلك من أن يحسن إلى أهل بيته عموما وزوجته خصوصا. Asema katika jambo la kusikitisha, utalahidh na kukuta kuwa wengi katika watu wanaofaidika zaidi kutoka kwao, hasa upande wa wanaume ambao ndio wasimamizi wa mafamilia, wanaofaidika ni wale wanaowazunguka katika marafiki zao, majirani zao. Ukimwangalia katika uhusiano wake yeye na watu wake wa nyumbani, utamkuta kuwa ni mtu yuko mbali kabisa na kuwafanyia wema watu wa nyumbani kwake. Na mara ngapi mashtaka kama hayo tushayapata? Mtu alalamika sema, mashaallah, mtu fulani umeona yule, kila mtu fulani amsifu, na yule bwana ndugu yangu hasaidii chochote ndani ya nyumba. Lakini akaja mtu yoyote katika rafiki zake hawezi kumwangua, mashaallah, mtu fulani hakuna kama yeye. Lakini ndani ya nyumba yake hakuna mtu ambaye ameitupa nyumba yake kama yeye. Hajali kule nyumbani, wamekula wakula, wako vipi, wana shida wana shida, si muhimu kwake. Na hili mara nyingi utalikuta kwa wanasiasa, kama yeye mwanasiasa, mara nyingi sana, yani maisha yao mara nyingi waishi na riaa tu, fulani afurahi, fulani afurahi, kisha ana malengo yake kule mwisho. Mara nyingi wake ambao waume zao ni wanasiasa, mara nyingi huwa katika hali kama hii sana. Utawakuta kuwa hakuna watu wanaopata tabu kama watu wa nyumbani kwake. Lakini ukienda nje, yule bwana yule hakuangushi bwana, safari tumsimamisha, yasimama yule, tuko naye kufa kupona. Huku nyumbani hakuna watu wanaopata tabu kama wale wanaoishi nyumbani kwake. Faida yake ni nini? Ule ubora ambao wawafanyia watu mwanzo uanze wapi? Nyumbani. Tena haswa mkewe, ule mke ndio anayepata tabu kuliko wote. والتي اهتم النبي صلى الله عليه وسلم ببيان علاقته بها وترسيخ مبدأ الصبر بينهما Mke ambaye Mtume sallam amekuwa na ihtimam sana katika kubainisha alaka anayotakikana mume awe nayo na mke wake, na kukitisha sana katika nyoyo za Uislamu jambo la subra, ili ile familia ishikane. Huyu ambaye Mtume sallama amekufundisha sana kukaa naye vizuri, ndio wewe wamfanya ndio wa mwisho kabisa, kabisa katika mambo yako unapoyapanga. Qala والتي اهتم النبي صلى الله عليه وسلم ببيان علاقته بها وترسيخ مبدأ الصبر بينهما وضرورة تحمل بعضهما للبعض. Akabainisha pia Mtume sallam kuhusu mke dharura ya kutahammal na kustamiliana baina yao wawili, والنظر في المحاسن والصفات الجميلة والغض عما يمكن من المساوئ والعيوب, kuangalia upande wa mazuri aliyokuwa nayo yule mwenzako na sifa nzuri, ufumbe macho katika yale ambayo wayaona yana upungufu na aibu. Faqala sallallahu alaihi wasallam fi haqqiha, Mtume sallam akieleza kuhusu huyu mke asema, la yafrak mu'minun mu'mina. La yafrak ay la yubghid, asimchukie mu'min mkewe. Mu'mina ni mkewe ambaye wote wawili ni waumini. In kariha minha khuluqan, ikiwa kuna tabia mbovu anaoichukia kwa mke kama yule, radhiya minha akhar, lazima kuna nyingine ambazo zamridhisha. Sasa isimpelekee yeye ile tabia mbovu anayoiona ikawa, na bila shaka tabia mbovu si kupita mipaka ha? Ikawa sasa yule mwanamke kwa mfano yuatoka mutabarrija, kwa mfano atoka havai vazi la kisheria, yuko uchi sehemu zingine, nasema basi ninaambiwa mfanye subra. Yako yale maneno, mara toa jeuri, mara fanye hivi sifanyi, mambo madogo madogo yale yaudhi ndani ya nyumba, mara kutupa maneno hivi. Sasa mambo kama yale, kama wafunga macho hukuyaona, uangalie upande wa uzuri unaokuridhisha, si uzuri wa sura, uzuri wa tabia. Ziko tabia ambazo zakuridhisha. Kwa mfano, ana tabia hii ambayo wewe haikuridhishi, lakini masha Allah katika usimamizi wake ndani ya nyumba, anavyoangalia watoto, pengine akusaidia kuwasomesha wale watoto, ukaangalia upande huu wa uzuri, basi huu utakusaidia wewe kufumba macho katika yale mapungufu unayoyaona. Kama annahu sallallahu alaihi wasallam kana musiyan an-nisa fi haqqi ar-rijal, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia pia wanawake juu haki za waume zilizokuwa juu yao. Qala ra'aytukunna akthara ahli an-nar, nimewaona nyinyi wanawake ni wengi katika watu wa motoni, wengi mmekwenda motoni. Wadhālika anna kunna takfurna, na hii ni kwa sababu nyinyi mnakufuru. Qalu nakfuru billah, wanawake wakashtuka, ya Rasulullah, sisi tumkufuru Allah. Qala la, sema la, sikusudii kufuru hiyo. Takfurna al-ashir, nyinyi mwakanusha wema wa waume zenu. Ni wingi wa kukanusha wema wanaofanyiwa na waume zao wanawake, na ili jambo hasa katika asri tunaoishi limezidi sana, kukanusha ule wema anaofanyiwa na mumewe. Idha ahsana ilaiha ad-dahra kullah, inshallah yule mume maisha yake yote amfanyia wema yule mke, kisha siku moja tu akamkosea, siku moja tu akamkosea. Taqulu wallahi ma raaitu minka khairan qattu, asema wewe sijaona khairi yoyote uliokuwa nayo wewe. Subhanallah, hujaona khairi yoyote, ungelikuwa waishi hapa. Subhanallah, yule mwanamume alivyojipeleka, ajituma, aenda tafuta riziki, apata tabu, pengine huko udhiwa, afanye hivi afanye vile, kisha yote anayoyafanya Mtu aje amwambie siku moja tu amekosea, na binadamu heshi kukosea binadamu, amwambia sijaona kheri yoyote kwako. Ndiyo maana Mtume sallam akasema raaitukunna akthara ahli an-nar, wengi katika watu wa motoni mmewaona nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallam amehusia upande wa wanaume na kadhalika akahusia upande wa wanawake. ومن نظر في هذين الحديثين يتيقن تماما أنه لا يوجد من هو خال من النقص. Mwenye kuitizama au kuzitizama hadithi hizi mbili atakuwa na yaqini ambao haina shaka ndani yake kuwa hakuna mwanadamu ambaye ni msafi hana upungufu hata kidogo. Hakuna, hakuna kabisa jambo kama hilo. Eti kuwa kuna mume fulani yule hana kosa lolote, ama kuna mke fulani ametimia yule hana upungufu wowote. La, hilo jambo halijapatikana. Lazima kutakuwa kuna upungufu. Fala takadu tujadu, hapo fala yakadu, fala takadu tujadu imra'atun kamila la naqsa fiha. Takriban utapata haipatikani kuwa kuna mwanamke mkamilifu ambaye hana upungufu. Na nyinyi vijana mnaokwenda kuoa, usidhani uenda kuoa mwanamke hakosei, sababu mara nyingi wa vijana ndio matata matata. Akienda akishaoa akiona ule upungufu, sasa mimi nakwenda kujiingiza nini bwana, nafanya nini? Ndio usome sasa, ujue namna gani utaishi na mke wako. Na mara nyingi watu wakiwa hawajui haya, ndio matalaka yameenea kila mahali. Mtu atarajia eti ataoa mwanamke ambaye yuko 100%, au upande wa pili wanawake watarajia eti atapata mume hana makosa. Yuko wapi? Yuko wapi mwanamume huyo ambaye hana mapungufu? La muhimu ni kuwa kila mmoja akiri kuwa mimi si kamili. Kama vile mimi si kamili na mwenzangu hawezi kuwa kamili, aweza kuwa na mapungufu fulani. Na hili ndilo funzo analotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile ya kwanza tuliyosoma, kuwa mu'min asimchukie mke wake. Kwa nini? Ikiwa kuna tabia ambayo yamuudhi, basi kuna nyingine inaomridhisha aitizame, bimaana awe na subra katika hilo. Wala yujadu rajulun la ya'tarihi zalal. Kadhalika kama vile wanawake hakuna waliokamilika, pia wanaume hakuna mwanamke mwanamume ambaye hakosei, wote hukosea. Fala haqqa lilinsani fi talabihi lilkamali wa huwa naqisun fi nafsihi wa halihi. Kwa hiyo hana haki mtu kutaka ukamilifu wakati yeye mwenyewe ana upungufu. Ule ukamilifu huupati babangu, lazima utaudhiwa tu na wewe utaudhi. Kwa usijifanye kuwa wewe ni kamili. Wewe una upungufu kama vile mwenzako ana upungufu na wewe pia. Na hili ukilielewa litaweza kutuliza mambo mingi sana katika ile nyumba. Kuwa leo unaona hili, lakini mimi si juzi pia nilifanya hili, mimi pia juzi nilikosea nilifanya hivi, kwa wacha nisubirie tu hili, kama vile yeye anisubiria lile na mimi namsubiria hili, wa hakadha. وإذا تأمل الزوج والزوجة جوانب الخيرية في الآخرة وغضوا الطرف عن كثير من المساوئ لسارت سفينة الأسرة المسلمة بسلام. لو كما أتتأمالي mume na mke upande wa kheri kwa mwenzake, kisha wakafumba macho kwa mengi katika yale makosa makosa yanaweza kutokea. Kuna watu uchanga bwana, utafikiri ana daftari bwana, mwenzake kikosea andika, mwenzake kikosea andika, la pili, la tatu, kisha iko siku ile juzi ulifanya hivi, na mwezi uliopita ulifanya hivi, na mwaka jana kumbuka tulikaa hapo ulifanya hivi, na mwaka ule mwingine. Wewe utaishi vipi wewe ukiwa ishi hivyo? Si taabu hii? Wako waume wako hivyo na wako wake wako hivyo. Yani ni kama ameandika listi ya yale matatizo ambayo yako, na wewe utajua ukija ukiletewa ile kesi. Sasa hii ofisi kuu nawaambia kila siku, mimi sizungumzi maneno na yatunga tunga hapa, sababu watu wengine wanasema da yule sijui afikiria vipi. Mimi nazungumza mambo tushayaona. Aja mume na mke wakija wakianza kuzungumza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nakwambia utafikiri ameandika listi mtu. Sasa jambo la mwaka jana, Ama mwaka juzi, la jaje sahihi. Bimaana nyinyi mwaishi kama simama ya tego, wasema Waswahili. Yaani wamuongojea mwenzako tu ateleze, wewe ni kama waweka ile listi ya makosa ya mwenzako. Na huu mwenzako pia, mimi nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi, lakini akafanyia hivi, mimi nilifanyia hivi. Haya yote yajaje? Ndio maana ndio hapa akasema wala ta'attalat kathirun min aqsam al-mahakim al-mutakhassisati المشحونة بهذه القضايا ولقل المراجعون لها. Katika baadhi ya nchi kumewekwa vitengo hasa kutatua matatizo kama haya baina ya mke na mume. Kuna mafoleni huko hayeshi. Lau kama watu wangeenda na hizi kawaida alizoziweka Mtume sallam, yangepungua haya mabalaya na wengi katika watu wasingekwenda. Na wewe hapa kwetu pita tu kwa kadhi vile, kama wapita tu shekhe, utakwenda kukuta watu wamejaa pale ndani, misikubali animate mwanamke huyo, ah, pumbavu tu yule, tamwachi gamba, kuna nini? Siku moja kadhi eleza, nafikiri Hamad aeleza kisa kwenye moja katika ndoa, aeleza kisa yeye akiwa ofisini, amekuja mtu na mkewe wataka kuachana, kila mmoja ana hasira juu, wataka kuachana. Ehe, inkuwaje? Mume asema mwanamke mjinga sana, ana nini? Anwacha chumba wazi bwana, paka anaingia ankuja kula mtuzi wangu bwana, samaki anamla wote. Kisha asema sasa mimi namsikiza hivi. Yule mke akamwangalia mume wake akaanza kucheka. Yule mume kisha akaangalia hivi, ah, mbona mpumbavu mimi. Akaanza kucheka pesa. Sasa samaki ndio wanapaka jamani, mwaletana hapa mtaka kuachana. Ah, basi bwana shetani wajua nini, hata tukufikiria basi tulipokuwa kule. Ah, basi mimi nenda zangu, hao watoka. Sasa mambo mengine subhanallah, mambo ambayo haifai kabisa watu mpaka kufikia makesi makubwa kama sawa, munkosana kwa ajili ya samaki, basi huko huko mpaka yafikia kuachana kwa sababu ya mtuzi wa samaki. Ha. Sasa hii imepita mipaka. Na kesi kama hizi ndogo ndogo hizi nyingi sana, nyingi, haswa vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi mara nyingi hawadumu katika mandoa kwa sababu ya kufuatilia fuatilia mambo haya madogo madogo haya, sababu hawataki kusoma. Shida hawataki kuisoma dini yao. Wallahi alazim, mpaka yatia hofu. Ikiwa mtu aje kumtaka binti yako, muangalie vizuri sana, amesoma dini yule, alafu akhlaq zake ziko vipi, aifuata dini. Pia waweza kumpata mwingine amesoma lakini kichwa maji, asoma tu, lakini ukimwangalia katika vitendo vyake hafanani kabisa na yale masomo aliyosoma. Jambazi mkubwa, pengine amkata makofi mke wake kweli kweli, wewe muona maalimu, kumbe lo, mitihani utakayoisikia ya ajabu sana. Lakini wallahi lau kama watu watasoma nyasia za Mtume sallama, namna ya kuishi mume na mke, bila shaka kwa uwezo wa Allah matatizo mengi sana yataondoka katika mafamilia. Qala وفيما يأتي سطرت بعضا من وقفات التأمل في حياة النبي صلى الله عليه وسلم التي فيها نوع مقارنة بين واقعه صلى الله عليه وسلم وبين واقعنا، لعل في ذلك توجيها للأخطاء التي نقع فيها وإرشادا للخطوات الواجبة اتباعها. Na hapa huu ulikuwa ni kama utangulizi. Sema sasa ataanza kueleza mifano katika uhai wa Mtume sallam, namna alivyokuwa akiamiliana na wake zake na familia yake. Kisha tuchukulie huu mfano tuuweke katika hali zetu za leo, tuangalie tuko sawa na vile alivyokuwa Mtume sallama au la. Ikiwa hatuko sawa na vile alivyokuwa Mtume sallam, ni juu yetu tufanye nini? Tujirekebishe ili tuweze kuishi maisha ya utulivu zaidi. Kwa hivyo ataanza kueleza waqfa ya kwanza mpaka ile atakayohitaji ya mwisho. Alwaqfatu alula insha Allah taala tutakuja kuichukua katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam, Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.